Bwana, ikiwa leo ni Yanga Day, mambo mazuri kwa wananchi yako hapa katika uwanja kutokea uwanja wa Benjamin Mkapa. Nyomi limekuwa ni kubwa sana, lakini Bwigane TV tuko hapa, tumejisogeza maeneo haya kwa ajili ya kukusanya taarifa mbalimbali kuhusiana na siku hii ya Yanga Day. Niko na warembo, mmoja anaitwa Selina, mwingine anaitwa Rose. Mambo?
Poa.
Kwema?
Kwema.
Umependeza.
Asante.
Mambo?
Poa poa.
Kwema?
Kwema kabisa.
Umependeza sana.
Asante, asante, asante.
Nilipoona kwa mbali nikasema nijisogeze ili niwafikie niweze kuwasikia. Mmejipangaje kuelekea katika kilele cha siku ya mwananchi hii leo?
Tumejipanga vizuri, leo ni siku yetu nzuri. Kwa hiyo tuko vizuri, tunaamini tutafanya sherehe yetu vizuri na tutatoka vizuri, tutafaulu magoli mengi sana.
Bana, kwanza kitu gani ambacho kimewafanya mmetoka mapema sana? Yaani kitu gani cha tofauti ambacho mnatarajia kukiona hii leo?
Kitu cha tofauti ambacho tutatakiwa kukiona leo, wachezaji wetu watakuwa tofauti na watakuwa wamejipanga vizuri. Kwa hiyo tunatarajia watatupa furaha nzuri sana. Tutatoka.
Kikosi chenu, bila shaka kikosi chenu mmekiona kwenye mechi za kirafiki na leo mnacheza dhidi ya Red Arrows ambao ni mabingwa wa CECAFA. Labda mchezaji gani ambao unatamani kumuona zaidi uwanjani?
Mchezaji ambaye natamani kumuona, wachezaji wote mimi natamani kuwaona na wote nawapenda.
Yupi ambao unampenda zaidi?
Ninayempenda zaidi ni Chama.
Clatous.
Yeah.
Hata alipokuwa Simba?
Ndio nilikuwa nampenda.
Bwana, unapatikana maeneo gani kwanza?
Ndio. Mimi natokea maeneo ya Goba, Kinzudi.
Umekuja kuiona Yanga yako.
Ndio.
Unawaambia nini wananchi ambao bado hawajasogea maeneo haya ya uwanjani?
Nawaambia wasogee leo, mambo moto moto moto, mambo ni fire. Nawaambia wasogee wote tuwe pamoja.
Ubaya ubwela?
Ah, hapana.
Eti ubaya ubwela?
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Ubaya ubaya.
Slogan ya watu.
Tunaiba kidogo.
Mnaiba kidogo.
Kidogo.
Sawa, tuambie umejipangaje leo hii na kitu gani ambacho unatamani kukiona zaidi uwanjani?
Kwa jinsi ambavyo nimejipanga, mimi nategemea ushindi tu peke yake.
Kwenye dakika 90. Lakini pia performance za wasanii kama Harmonize watakuwepo, akina Meja Kunta.
Zote.
Labda kwa upande huu wa burudani mambo yamekaaje kwa upande wako?
Mambo yako poa kwa sababu kwanza wamefanya vyema kufika katika sehemu hii. Kwa lengo lao ni kutuburudisha wote kwa pamoja na tunategemea ushindi.
Sawa, watu ni wengi sana tofauti na vile ambavyo watu walikuwa wanasema kwamba ninyi ni wazee wa supu tu ila kujaza uwanja.
Unasema?
Watu walikuwa wanasema ninyi mkiambiwa supu mnakuwa wengi ila kwenye kujaza uwanja hampo kabisa.
Kwenye kujaza uwanja ni sio kweli bwana. Si unaona jamani, kwanza watu walivyojaa hivi na uwanja uhakika.
Wewe unawaambia nini wana Yanga ambao hawajafika hapa?
Nawaambia wasogee, bado muda upo mwingi sana, wasogee maeneo haya tuweze kujionea live wachezaji wetu wakiperform vizuri.
Mchezaji gani ambaye unaamini leo atakuvutia zaidi uwanjani?
Azizi.
Aziz Ki. Bwana. Azizi juzi amechukua tuzo 4, tuzo 3 pamoja na ile ya kuingia kwenye kikosi bora ikawa ya 4. Una maoni gani au una maneno yapi kwa Aziz Ki?
Sitaongea sana ila tunatazama tena na leo huenda akachukua tena. Sitaongea sana na sina cha kucomment hapo, lakini nategemea na leo tena atafanya vizuri zaidi, tutazidi kupanda.
Na msimu ujao?
Atize sehemu tarehe 8 tukikiwasha tena tutapanda. Tuna uhakika, tunajiamini wana Yanga.
Bwana watani zenu jana wamefanya sherehe yao ilikuwa kali sana hapa. Ninyi mmejipangaje kuhakikisha kwamba mnawafunika?
Kama unavyoona wananchi tumechangamka zaidi na pia hata matokeo yatachangamka hivyo hivyo. Tutajipanga zaidi yao wao. Yes.
Bwana, kitu gani ambacho unatamani ukione hii leo?
Be?
Kitu ambacho unatamani ukione hii leo.
Ni matokeo mazuri, magoli kadhaa hivi yasishuke.
Kuanzia mangapi?
3 kupanda.
Tutatafutana baada ya mechi.
Sawa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubaya.
Shukrani sana.